Mwili wa mwandishi wa habari na mtangazaji wa ITV Agnes Almasi umezikwa leo katika makaburi ya Bombo jijini Tanga, ambapo serikali imeelezea kuguswa na msiba huo. Mwanahabari wetu William Mngazija anaripoti.
Mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa ITV na Radio 1 Agnes Almasi ukiingizwa katika kanisa Anglikana mtaa Makorora Kristo Mfalme kwa ajili ya sala ya mwisho kabla mwili huu hatujausindikiza kupeleka katika safari yake ya milele. Wakati mwili wa Agnes ukiwa kanisani, mchungaji kiongozi wa kanisa Anglikana mtaa wa Chumbageni Aidan Kamote amewahusia waumini kumtanguliza Mungu kabla ya kifo.
Amen. Maana asingeishi duniani tusingekusanyika leo. Amen. Tumshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Na ni mtu ambaye kama tumeona hakuishi muda mwingi, lakini ameacha jina. Amen. Ameacha jina. Walioangalia ITV tangu majuzi wamekuwa wamesikia Agnes Almasi, Agnes Almasi. Wengine, ah, ndio huyo, ndio huyo, ah, I see. Na leo tunakwenda kumpumzisha kwenye makaburi yale ya Bombo.
Katika msiba huo, Agnes, mkuu wa wilaya ya Tanga ambaye ni mwakilishi wa viongozi wa serikali katika mkoa huu wa Tanga, amesifu jitihada za wanahabari nchini walivyo na mchango wa kujenga taifa, hasa kituo cha ITV.
Sisi kama serikali, kama wanajamii wa Tanga, tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa, tumepata mshtuko mkubwa kwa kifo hiki. Na kwa maana nyingine tumekuja hapa kueleza masikitiko yetu na kushiriki na wenzetu wanaolia katika msiba huu. Niseme poleni sana wanahabari, poleni sana ndugu zangu. Tumeondokewa na mwenzetu, lakini bado mjue kabisa kwamba yale ambayo alikuwa anayafanya, ambayo ameyaacha kama mfano, basi sisi tuendelee kuyaendeleza ili aendelee kuishi hata pale ambapo yeye ameondoka.
Baadhi ya watumishi wa ITV pamoja na wanahabari wa vyombo mbalimbali vilivyopo hapa nchini wametoa pole na kumwelezea marehemu Agnes Almasi kuwa ni mchapakazi anayejua na msikivu.
Mtakumbuka kwamba kwa muda mfupi ambao amefanya kazi tayari alishapata tuzo. Katika muda huo mfupi alipata tuzo ya uandishi mzuri wa habari.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Kutoka hapa katika makaburi ya Bombo yaliyopo katika jiji hili la Tanga, ni William Mngazija, ITV.
Mwenyezi Mungu aiweke mahala pema peponi roho yake Agnes Almasi. Amin.